Uongozi wa Western Kenya, lakini kwa sasa hivi Mungu ameingilia kati.
Wamegonga mwamba.
Wewe Eugene Wamalwa na George Natembeya, nyinyi ndio mlikuwa mnasambaratisha watu wa Western, nyinyi ndio mlikuwa mnaleta fitina, lakini mmeanza kugongana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Wacha wagongane.
Hiyo kugongana kwenu msituletee. Mtu, wacheni kuingiza Waluhya kwa migongano yenu.
Watasambaratisha kaunti ya saba
You are having your own personal conflicts that does not engage the normal people.
Yes.
Muluhya hayuko hiyo vita yenu, hiyo vita ni ya Wetangula pama, ni ya vita ya Eugene na Natembeya.
na Malala.
Labda mnapigania malaya fulani mahali, labda mnapigania bibi, hatujui hiyo.
PK atibu macho kwanza.
Vita yenu sio ya mwananchi wa Kakamega, vita yenu sio ya mwananchi wa Western, vita yenu ni personal.
Wanapigania malaya.
Lakini kwa sasa hivi naambia viongozi wa magharibi, wewe Eugene, kama wewe sikilizana na George Natembeya, Natembeya nimekuambia mara mingi sana, jiunga na Musalia Mudavadi, jiunga na Wycliffe Oparanya, jiunga na Wetangula, sikiza Francis Atwoli, kalisha hao watu kwa meza, mkae chini muongee kama viongozi. Mambo ya kuleta ati chama pamoja ati oh, leta pesa fulani, leta pesa fulani, enda uvuruge watu wa magharibi, tuwachane nayo. Viongozi wa Western, mimi nawaita Musalia Mudavadi, ita viongozi wa magharibi wa Kenya wote, irrespective of their political affiliations, wakae chini watengeneze makubaliano na mufanye kazi na William Ruto, kwa sababu hapo ndio kuna uongozi, so that by 2032 hata sisi Waluhya we can sit on the topmost seat in this country.
Obwami bulambi. Obwami.
Tuwachane na hii siasa ya chini, tuangalie siasa ya kwenda mbele. And if we work together as a community, we are going to win presidency in this country come to the year 2032. Thank you.